Napiga story na Malkia Karen kwenye banda lake hapa, anafanya biashara ya kutengeneza juice ya miwa classic kabisa na unaipata kwenye ujazo tofauti tofauti. So tapiga naye story pia. Hili ndio banda lake ambaye yeye mwenyewe anafanya shughuli zake hapa kwenye mchongo wa Meet Your Star kipande cha Sabasaba. Mambo vipi Malkia Karen?
Mi wananionea.
Poa.
Niko poa mama.
Mishe ni nyingi hapa naona.
Ah, mambo ni mengi.
Umeitwa huku, umeitwa huku.
Hatari.
Hongera kwa biashara hii.
Thank you, thank you.
Nilijua itakuwa ni ya muda mfupi kidogo, afu baadaye utaachana nayo, utaendelea kufanya mishe nyingine na hatutaiona kabisa, lakini bado inaendelea. Niendelee kukupongeza.
Nashukuru sana.
Nini kinakupa nguvu ya kuendelea kufanya biashara hivi?
Mi napenda hela. So nafurahi nikiona hela zinaingia, yani hey, macho yananitoka. Nachanganyikiwa.
Watu walisema bidada mzuri, biashara ya miwa inakuwaje? Lakini yeye aliendelea kuifanya hii biashara. Haya maneno alikufanya ukataka kubadilisha biashara labda, au ndio alikupa nguvu ya kuendelea kufanya biashara hii zaidi?
No, sijawahi kuikatia tamaa na wala sijawahi kuongeza bidhaa nyingine, kwa sababu mtu mwingine anakwambia kama unaweza juisi labda ungepika hata maandazi au ungepika hata nini vile vyakula fulani, lakini mimi sasa tayari nimeshajibrand kwenye miwa, unajua Nataka kuweka utofauti kwenye kitu kimoja, sababu wapishi wako wengi, kuna kina Shishi, kuna kina nani, kina Esha, majuisi ya matunda wanayo kina Mark na watu wengine. Kwa hiyo sisi tukae kwenye miwa tu. Tukae kwenye miwa.
Sawa, umetengeneza ajira kwa vijana wangapi mpaka sasa hivi kutokana na biashara ambayo umeifanya tu?
Kama mimi ofisini kwangu nao 13. Yeah, 13, lakini huku tumekuja watano. Yeah.
Sawa, vizuri sana. Inachukua muda wako mwingi sana mpaka unashindwa kufanya baba shughuli zako za muziki hivi na nini, au umetenga muda?
No, muda wote ambao wanakuwa free inaniruhusu mimi kuja ofisini kwangu kufanya kazi kama kawaida, na kazi yangu kiukweli sio ngumu. Yeah, kwa hiyo naweza nikatokea hata mara hata kwa lisali moja kwa siku na bado kusiharibike kitu. Yeah.
Niliona ulikuwa na ofisi lakini baadaye kama ikafungwa hivi, imefunguliwa sehemu nyingine, iko wapi pia unapatikana vipi?
Yeah, mara kwanza tulikuwa Magomeni, lakini tukaamua tupate sehemu nzuri na ambayo iko advanced kidogo ambayo ni Mwananyamala. So right after tulishafungua lakini hatujapazindua. Kwa hiyo tukishamaliza mambo ya Sabasaba na nini tutawaalika ndugu zetu waandishi ili tuweze kusapotiana.
Zungumza faida ya hiki ambacho kinafanyika hapa kwa wasanii, kuonyesha biashara zenu, kukutana na mashabiki zenu tofauti tofauti ambayo Dada Zamaradi ameweza kuifanya kwenu. Kuna faida kiasi gani umeiona?
Ukiachana na faida ya kifedha, lakini kuna watu wanapenda kuconnect na wasanii na wanatafuta namna ya kuconnect nao na wanashindwa. Lakini pia kama kioo cha jamii, kuna watu wanatamani sana kufanya vitu lakini wanaona kwamba mimi sidhani kama nitaweza, lakini tunawatia moyo kwamba mpaka Karen anauza juisi jamani. So yeah, ni vitu ambavyo hata wao wanaona kama huyu anaweza kufanya na mimi pia naweza, unaona. So yeah, tunagawana majukumu.
Sawa, tumezungumza mengi ya biashara, tutoke kwenye biashara tuzungumze muziki. Hongera kwa tuzo za Zikomo. Bwana we, zile tata fulani fulani hivi mtandaoni nikaona umepiga nazo picha, umeingia nazo kwenye jacuzzi na nini. Zilikuwa ni moments ambazo kwa ajili ya kupata tuzo kwa mara ya kwanza au ni furaha kubwa ya Karen kuweza kurudisha ushindi mkubwa nyumbani? Hebu zungumzia ile situation na tuzo za Zikomo ilikuwaje na vitu vingine.
Kiukweli kwanza ilikuwa ni furaha sana kwangu, lakini pia kwa Watanzania kwa support ambao walikuwa wamenipa, uhakika lazima ningepata, kwa sababu mwisho wa siku nilijikuta kule kwenye tuzo Mtanzania niko mimi peke yangu, wengine ni Ethiopia, Namibia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo obviously lazima ningeshinda mimi. Yeah. So pia niwashukuru kwa kuweza kuninominate, kuniweka, lakini nilivopanda pale stejini kuzibeba zile tuzo, yaani moyo wangu haukuwa pale, naona moyo wangu ulikuwa nje ya kifua changu kabisa. Yeah, so yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa yani mimi mwenyewe sikuwa naamini. Kwa nilikuwa overjoyed, yani ile wiki nzima, mwezi mzima mpaka narudi nyumbani nilikuwa na furaha. Sikuzizoea zile tuzo. Yeah.
Muziki wa Singeli ulikupa tuzo pia. Ulitegemea hili? Maana watu wengi walishangaa imekuwaje nyimbo na Meja Kunta.
Yeah, ukitoka nje ya box siku zote watu huwa wana doubt kidogo, lakini ukiweza kutoboa wengi wanarudi tena kwamba kumbe ana kipaji na vitu kama hivyo, inawezekana. So kutoka nje ya box ni kitu kizuri pia. Mimi wakati na Na rekodi ngoma yangu ya Singeli, sikuwa naipenda. Kiukweli sikuwa naipenda. Nikasema mi siwezi, mimi sio mwanamuziki wa kisingeli. Mi haya mambo siyawezi. Mimi unajua vitu kama hivyo, lakini watu wakaniambia lazima ukutane na watu, yani ukutane na watu kwa njia ya muziki wako na mashabiki wapya. So kizuri pia ikanipa na tuzo.
Hongera sana.
Thank you.
Tunaona pia Zuchu ameimba Nyumba Ndogo ni humo humo kwenye Singeli. Unazungumza vipi muziki wa Singeli sasa hivi, kwa sababu umeonekana ni muziki ambao pia umeingia sana kwenu kwa upande wa wanawake na mnaufanya pia sana?
Mimi naona ni muziki ambao unawakilisha Tanzania, kwa sababu hata mastaa wakubwa wanaimba hizo nyimbo ambao wako wapi? Marekani huko, kina Swizz Beatz, kina nani. Yeah, so kama ni kitu ambacho kama kinatambulisha vizuri nchi yetu, basi ni nembo tayari. Yeah.
Kwa hiyo ungependa kuona wasanii wa Singeli wa kike wengi wanatokea, wanaongezeka na nini?
Wowote, wa kike, wa kiume, watoto, watu wazima, mradi tu wanatupa muziki mzuri.
Wewe umeshinda tuzo na naamini hakukuwa na vikwazo vikwazo, kukuwa na maneno maneno kama ambavyo tunaona mshiriki wetu wa BET ambavyo anarushiwa maneno kwenye mitandao ya kijamii. Take yako ni ipi kwa wasanii wote na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Diamond kukosa tuzo lakini ametuwakilisha na watu kuzungumza? Kesho na kesho kutwa pia Karen ataingia kwenye tuzo zingine kubwa na watu watasema pia kama ambavyo wamesema hivi.
Kupata na kukosa ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini siwezi kuzungumzia sana mambo ya wasanii wengine kwa sababu mimi pia ni msanii. Lakini once ikija jambo la taifa ni kitu cha kawaida sana kusupport. Ya, kwa hiyo tuwekeze nguvu yetu katika kusupport vitu vyetu kwanza.
Sawa, muziki mpya lini?
Soon tukimaliza 7-7 tu. Yeah.
Fanya biashara kwanza hivi.
Yeah.
Sawa, zungumza na mashabiki zako ambao wako mtaani na kutazama sasa hivi kupitia SamMisago TV. Kuna ambao wako hapa around 77 hawajafika mpaka sasa hivi maeneo haya.
Niwaambie tu kwamba nawapenda sana, nawaheshimu sana, nawashukuru kwa waliponitoa mpaka wanapozidi kunipeleka, na tuendelee kusapotiana. Asante.
Bana, tulikuwa tunapiga story na Malkia Karen, yuko kwenye banda lake hapa. Kama ambavyo unaona, hii ni bodaboda yake ambayo inatumika kwa ajili ya delivery ya hizi juisi za miwa ambazo wewe utaagiza sehemu yoyote Dar es Salaam, lakini hapa ndipo ambapo anafanya production ya hiki ambacho wewe unakiona. So unachotakiwa kufanya ni kufika hapa viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kukutana na master wako, na Malkia Karen ni mmoja kati ya master ambao utakutana naye. Ana banda lake hapa, kuna juisi tamu sana ya miwa. Mimi na mwanangu Idi Mule tayari tushaionja, kwa hiyo ni zamu yako wewe pia kuweza kupata ladha ya juisi ya miwa kwa Malkia Karen.
Ambao tuna mabanda, haijalishi humu ndani na nini, sogea huku watu wote. Tafadhali, ashona lako mamangu, sogea huku ili tuweze kumlaki na kumpokea Mheshimiwa wa wilaya anapoweza kuwasili hapa. Tusogee huku tufanye vitu ambavyo tutaenda vizuri kabisa. Na kuna maizungu ameshafika pale. Kajala yuko pale, Priscilla yuko pale, Yanko Sumo, wote tuko hapa. Tusogee huku tuweze kufanya place ambayo imeandaliwa kwa ajili ya leo maonyesho ya Sabasaba, uzinduzi rasmi wa maonyesho ya Sabasaba 2021. Tukisema miti wa star tunamaanisha ni kitu pekee kabisa. Tusogee huku tufanye place baadaye hapo tutaendelea hatua zingine. Shishi Food